Ngoja niwahi nikamsalimie mume wangu. Nimemkumbuka sana Jackson wangu. Sijamwambia chochote kwamba Ryan inakwenda. Nataka nikampatie surprise ya mwaka. Na najua ndege hii inachukua dakika 45 tu. Nitakuwa nimeshafika. Nijue ni nini kinaendelea. Mbona nikimpigia simu zangu hapokei? Na je, kama anaziona, kwa nini hata hatumi message? Unajua kuna wakati mwingine nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana. Jackson yuko salama? Kuna vitu gani ambavyo vimempata? Yote hayo majibu yangu nitakwenda kuyapata huko nikifika. Usikute Jackson anataka sasa kunisaliti. Na Ryan, siwezi kukubali usaliti. Lazima atalipia. Lakini kwa nini hapokei? Anaumwa. Ungekuta ameshaniambia. Hii ndege na hii, ondoke haraka haraka. Maana naweza nikafikiria siku nzima na wala hata nisipate majibu. Ryan, naomba nikute kila kitu kiko sawa. La sivyo, sijui nitafanya nini. Jackson ndo tegemeo langu kubwa, ndo mume wangu, ndo maisha yangu, ndo kila kitu kwangu. Mbona moyo unaniuma kiasi hiki? Kweli huko nyumbani ni salama kweli? Tumeambiwa tusiwe tunawaza vitu ambavyo ni negative. Wacha niwaze positive. Yuko salama, nitamkuta, haumwi, ana furaha.
Mrembo wangu, habari ya hapa eh? Unaendeleaje? Nimekupigia simu yako lakini ulikuwa ushiki. Una tatizo gani mke wangu eh? Umesahau siku hizi waga tunawasiliana sana, asubuhi, saa 6, mchana, usiku eh? Tunamisiana sana. Mbona penzi limeanza kuchuja haraka namna hii? Ryan, mpenzi wangu, usinifanyie hivyo bwana. Unajua namna gani ambavyo ninavyokupenda, unajua namna gani ambavyo umekaa ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo unapokuwa kimya, wakati mwingine unaniogopesha. Jackson, ninawaza labda kuna tatizo, labda mke wangu hayuko vizuri. Mama, umeshindaje? Lakini mchana wako ukoje? Mbona hauna furaha siku hizi? Hebu kuwa na furaha basi. Wewe uwaga una uso wa tabasamu na ukicheka urembo wako unaongezeka zaidi, na hicho ndo ambacho Jackson kilinifanya nikajivuta kwako. Mapenzi eh? Mapenzi ya Ryan.
Hapana mume wangu, nilikuwa najitahidi nifanye kazi huku na huku. Nilikuwa niko huku nafanya usafi, sijashika simu, sikujua kama umenipigia. Pole, sio kwamba napunguza mapenzi, hapana. Kazi zilinizidi. Baby, lakini si umeshafika nyumbani na uko mzima kabisa. Ngoja basi nikakuandalie maji ya kuoga na chakula. Sawa mume wangu, uoge, ule chakula, tuje tuangalie movie pamoja. Unajua namna ambavyo mimi ninavyopenda kutizama movie na wewe. Baby, hayo ndo mapenzi yetu sisi wawili kabla hatujawa na familia yetu. Ama unasemaje mpenzi wangu? Huu muda ni wa kwetu, ni muda wa kuenjoy, ni muda wa kufanya mambo yetu, na tunapokuwa na watoto tunawapa nafasi watoto wetu. Ni kweli.
Lakini leo tunaenda kuoga pamoja. Kila wakati unakuwa unanikimbia. Unanikimbia nini? Wakati hiyo ndo imekuwa ndo tamaduni yetu. Eti Ryan, ni nini ambacho nakificha? Mimi mbona nakujua kila kitu eh? Leo tunaenda kuoga wote. Hata kama umeoga, tutaoga, tutakuja kula, tukitoka ndo tutakuja kuangalia movie. Alafu wewe hunaga mapenzi na movie. Hii movie imetoka wapi? Mimi nakujua wewe. Mi wakati naangalia mipira yangu hapa, wewe umelala hapo. Unakoroma mwenyewe. Ukimaliza hapo vitu vyako vya sheria. Sijawahi kukuona hata siku moja kwenye masuala ya movie. Unajua sasa hivi unanishangaza mke wangu. Kila siku unakuja na vitu tofauti ambavyo sijakuzoea navyo.
Baby, tutaoga kesho. Mafuta niliyojipaka leo yameisha, na nikienda kuoga ina maana sina kitu kingine cha kujipaka. Na unanisikia kabisa ninavyonukia usafi kwamba nimetoka kuoga sasa hivi. Usijali Jackson, mpenzi wangu, lazizi wangu, bebi wangu, tutaoga kesho. Wawili, lakini leo nataka ukaoge, ukimaliza tuje tule, tuangalie movie. Unashangaa Ryan mimi kubadilisha taratibu zangu za maisha. Sasa hivi nimeamua nikufuate mume wangu. Unanifurahisha sana na umekuwa ukinipenda siku zote. Sasa kwa nini nisiringe? Jackson, wala hupaswi kuwa na shaka. Haya ni maisha mapya ambayo nimechagua mimi. Ondoa shaka kabisa katika hilo.
Sawa basi, kesho ni lazima tuoge pamoja, na kesho siniletee tena stori za sitaki sijui nini. Ryan, utanifanya nianze kukufikiria vibaya. Usiku tunalala wote, sasa hivi hutaki tuoge wote. Kuna tatizo hapo, kuna kitu ambacho unanificha, na unajua mume wako sipendi kufichwa kitu chochote. Uwazi wako na uwazi wangu ndo ambao utafanya maisha yetu yaweze kuendelea. Cindy, najua mama yako hanipendi na hanipendi hata kidogo. Cindy, nataka nikuoe. Sio kila wakati unakuja kwangu unachukua tu pesa na kuondoka. Safari hii Dani, nataka nikuoe Cindy, uwe mke wangu. Kwanza ninakaa mwenyewe kwa muda mrefu tokea wake zangu wafe. Sasa hivi nataka uingie ndani ya nyumba. Ha? Si umesema unanipenda na uko tayari kuwa na Daniel hata kama ni mzee. Sasa mimi nataka nikuoe. Nenda kamwambie mama yako, najua anakula mali zangu lakini hanipendi. Mimi nakuoa wewe, na maisha yake yatabadilika, na yatabadilika katika direction ambayo itakuwa ni nzuri, Cindy. Lakini sikuoi hili uje unisaliti, nitakupiga risasi ufe na nitakumaliza. Usije ukafanya kitu chochote cha ujinga ujinga, kwa sababu Daniel waga sikaagi eti nikasema eti nakuogopa ama nafanya kitu ambacho kinaweza kikawa cha tofauti.
Daniel, ni kweli nakupenda lakini mbona haraka? Yaani unanipeleka haraka Daniel. Nilijua basi tunaweza tukavuta muda, mambo yakaendaenda hata kidogo. Eh? Mama yangu sasa hivi hana hata pesa. Nikienda kumwambia naolewa Daniel, unafikiri nitatoa wapi pesa nyingi hivyo kwa haraka? Ni lazima tufanye sherehe. Unajua tumeishi maisha ya shida sana. Wamekuwa wakitunyanyasa, tumelala barabarani. Nashangaa mamangu kwa nini hakupendi, wakati wewe ndo ambaye umetutoa katika ile barabara. Kama sio wewe Daniel, hakuna mwingine ambaye angeweza kutusaidia. Na mimi sasa hivi nimeweka akili yangu, nataka kuolewa na wewe. Hakuna shida yoyote, siwezi kukusaliti. Lakini tatizo, hatuna pesa za kufanya sherehe kwa sasa, na ni lazima tufanye sherehe ili ndugu zetu waweze kujua kwamba na mimi nimeolewa. Daniel, sasa itakuwaje? Utatuvumilia tuweze kupata pesa ndo tuweze kufanya hiyo sherehe, ama itakuwaje? Ama tutakwenda kufunga mimi na wewe tu?
Hiyo kazi ya itakuwaje niachie mimi. Mimi ndo ambaye najua itakuwaje. Umesikia Cindy? We kazi yako ni kujiandaa tu. Nataka ujiandae muda na wakati wowote ule nitaleta posa kwenu, na nenda kamwambia mama yako, akikataa posa yangu kichwa chake ni halali yangu. Amekula pesa zangu nyingi sana, alafu anajidai kunitangaza vibaya na kufa kesho na kufa. Nilijua maneno ambayo anazungumza, kwa sababu hao ambao anaozungumza nao wanakuja nyumbani kwangu, wana matatizo, wanataka niwasaidie na wananiletea taarifa. Sasa Cindy, mwambie mama yako achunge sana mdomo wake, achunge sana mdomo wake. Nampa maisha, anakula, anakunya, anatembea, anapata nguvu za kutembea kwa ajili ya mimi Daniel, alafu ananiletea jeuri. Anijui vizuri mzee Daniel, nikikasirika na kuwaje. Baby,
Mambo ya mama yangu yasikuumize akili hata kidogo. Mimi najua namna gani ya kuweza kumshika mama yangu, wala hata usijali. Mwache aendelee kutangaza, lakini mimi na wewe tayari tumeshakubaliana. Nimeshaamua nitaolewa na wewe Daniel, na sio kwamba nafuata maslahi. Nimekupenda kwa sababu umenitoa katika matatizo mengi sana, na pia nataka niendelee, nataka nisome kama alivyosoma ndugu yangu Ryan. Ni wakili kwa sasa, na mimi nataka nije niwe wakili. Nataka unipeleke shule. Nataka pia niwe mwanamke ambaye nihitajika katika jamii, sio tu mwanamke ambaye kila mtu anaangalia namna gani ya kuweza kumkanyaga na kumtupa huko. Cindy, nimechoka maisha haya. Najua nilitamani siku nyingi sana niweze kusoma na kuweza kufika mbali. Akili yangu haikuwa sawa kwa wakati ule, lakini sasa hivi niko tayari. Daniel, niahidi kwamba nikiolewa na wewe utakuwa tayari kuweza kunipeleka shule ili niweze kusoma.
yaani hapa Ryan kashanipiga mapene. Unafikiri namwambia Omari? Nimwambia Omari ya nini? Yaani hapa nikajipige masopu sopu, eh? Nimwambie Omari, Ryan amesema hataki Omari ajue Omari anazingua, hafanyi kazi, anachotaka yeye ni kula tu, na ni kweli. Yaani nampiga brush, akija kushtuka kisoda nimeshazipata mikwanja. Tumewekeza zetu, tuna kiduka chetu. Hey. Sema Jackson ni mtu gani bwana? Saizi anaishi na Rayani, ajui kama anaishi na Rayani ama Riani.
Ya anaendaenda tu, ina maana hata mke wake hajamtia alama. Basi jamaa fala sana, yaani Ryan ananyonya kwa mrija, yaani mipesa inaanguka tu, kumbe jamaa mipesa anayo. Ngoja nikamtafutie mshikaji wangu kiduka, kinakuwa kiduka cha kisoda na Rayani. Hebu angalia hapo itakavyobamba vile. Bien, kuna pesa ambazo nilikuwa nimeziweka pale ndani, sizioni hizo pesa. Zilikuwa ni pesa nyingi sana, kama milioni 15. Zimeenda wapi mke wangu eh? Kwa sababu niliweka pale pale ambapo nauaga naweka siku zote. Umeziona hizo pesa? Zinaniumiza akili sana. Hebu niambie, ziko wapi zile pesa mke wangu? Mimi usione nakuuliza hivi ukafikiri nataka kugombana na wewe. Nazitaka zile pesa, ni pesa za kazini eh? Mtu alichukua mkopo, nataka nizirejeshe kabla benki haijaja kuninyang'anya gari yangu.
Toka lini ukaniuliza mimi Ryan kuhusiana na pesa zako? Ina maana unaniona mimi mwizi, ndo maana unaniuliza, si ndio Jackson? Tumeanza kutokuaminiana sasa hivi. Milioni 15 mimi napeleka wapi? Hebu nenda katafute vizuri eh? Wacha kutafuta mchawi.
Nani huyo? Nani ambaye amekuja sasa hivi mke wangu? Mimi sijakuuliza kwa ubaya. Hebu tuache yeye, tumpokee kwanza mgeni ambaye amekuja, awezekana ana shida, alafu mimi na wewe tutakuja kuzungumza. Kuna jambo ambalo nimeliona sio la kawaida kutoka kwako.